Zifuatazo ni baadhi ya changamoto za wafanyakazi mkoani Tabora. Kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, kikokotoo kimekuwa kilio kubwa kwa watumishi nchini kote, kwani ukokotoaji wa mafao wafanyakazi wanapostaafu nchini hauendani na uhalisia wa maisha ya wafanyakazi kwa namna moja au nyingine. Hivyo tunaendelea kuiomba serikali yetu sikivu kuharakisha mchakato mzima wa kufanyia maboresho kikokotoo cha mafao ya wastaafu. Pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya maisha ya Watanzania inapanda kila siku, lakini mishahara ya watumishi haiendani na hali halisi, hupelekea watumishi kufanya mambo kinyume na sheria, kanuni na taratibu za kiutumishi kutokana na hali ngumu ya maisha, ili wajikwamue, ikiwemo kukopa kupita kiasi kinachokubalika kisheria. Ili kuepusha hali hiyo, tunaomba serikali iongeze mishahara kwa watumishi ili kupunguza ukali wa maisha. Tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, nyongeza za mshahara wa kila mwaka, yani annual increment, ambayo imeanza kutolewa, tunaiomba utaratibu huu uwe endelevu kwa kada zote katika sekta ya umma na taasisi binafsi kwa watumishi wote ili kuendeleza kutoa morali kwa wafanyakazi.
Sisi kama chama cha wafanyakazi TUCTA, ndugu yetu mgeni rasmi mkuu wa mkoa, tunaendelea kukushukuru sana. Na pale wakati tunaongea asubuhi hatukutaka kukuambia, sisi kama shirikisho la vyama vya wafanyakazi tumetambua mchango wako kupitia vyombo vya habari jana, kupitia chama cha TIPAU wafanyakazi wa mashambani, pale ulipoweza kukamata tumbaku na watoroshi kwenye mkoa wetu. Sisi kama shirikisho la vyama vya wafanyakazi, na sisi tunakutangaza rasmi kuwa mfanyakazi bora katika mkoa wetu. Wafanyakazi unaona hapa ambao tunaongea nao muda mrefu, sio mrefu, ukiwauliza maswali mnataka nini, utasikia kelele za majibu mawili tu. Jibu la kwanza ni kikokotoo, jibu la pili ni mishahara bora. Sisi tuna imani na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna imani kabisa mama atasema jambo zuri.
Watumishi oye! Ninalo jukumu kubwa katika mkoa huu kama mkuu wa mkoa wa kuwahakikishieni nyie kwamba maslahi yenu yatalindwa. Nimewaambieni mimi ni mtetezi kuliko mnavyonifikiria. Usife na jambo moyoni, usikae na jambo rohoni kwako, ukabaki kujenga chuki ukapata bidii kwa mambo madogo ambayo yanaweza kusoviwa kila hivi. Simama. Rasi amesema hapa, kuna watu kadhaa tumekutana nao, sidhani waliofikisha rasi malalamiko yale wamerudi nayo, lakini si lazima ufike kwa rasi. Hapo hapo ulipo kuna kiongozi wako. Tuna wajibu kama serikali kuwahakikishieni usalama katika maslahi yenu, usalama mahala pa kazi, lakini uhakika wa kulala na kuamka ukiwa salama ukatimize majukumu yako vyema. Jambo hilo tunalifanya na tunalisimamia kwa dhati. Wale wote ambao anajua yeye hawezi kuacha wizi, hawezi kuacha ugomvi, hawezi kuacha ujambazi, mahala pake kwa nyakati hizi, mahala hapa Tabora sio mahala pake. Yeye ajiandae, aidha aache au ahame, mambo mawili hayo. Watumishi, wafanyakazi, muwe na amani kuliko siku zote ambazo zimepita. Simameni, fanyeni kazi, maslahi yako yadai, wala usifiche jambo. Sema nadai hiki, nadai hiki, nadai hiki katika mamlaka yako. Ikishindikana, panda ngazi inayofuata. Sio unakaa kinyonge kana kwamba unatoa huduma umejitolea. Una mtu anajitolea alafu anadai. Unafanya kazi, kulipwa ni wajibu, ni lazima.
Na huo sio wajibu, ni lazima udai, na sio ombi, lazima udai na lazima ulipwe. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo msikae kinyonge. Yale ambayo hatuna uwezo tutaandika andiko maalum kwamba siku ya Mei Mosi Tabora, tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2024, watumishi wa mkoa wa Tabora walidai madai haya. Na nielewa ndugu zangu, nawatia moyo na muwe na ujasiri. Vyama hivi vya wafanyakazi, inawezekana wengine msijue historia. Hivi mnajua kwa nini mna uwakilishi bungeni nyinyi? Mnajua Mwalimu Nyerere alitumia vyama vya wafanyakazi kudai uhuru, na uhuru ulipatikana kwa nguvu wa vyama vya wafanyakazi. Fuatilieni historia. Kwa mimi naelewa nguvu mlionayo, na hata siku moja, hata kamwe sitawapuuza wafanyakazi, lakini nitasimama kuwatetea, kudai maslahi yenu, kuwaheshimu na kuwathamini. Hebu naombeni kila mmoja awe na wivu na awaze, mimi nitaupataje ufanyakazi bora? Kila mwajiri aliyopo hapa, jitahidini kwa nafasi hiyo ulionayo, kwa nafasi zenu na maeneo yenu, boresheni kile kinachohitajika. Mambo mengine nakuta madogo tu ya kawaida, ya kawaida kabisa. Naombeni sana muhakikishe mnalipa ada za wanachama kwenye vyama vya wafanyakazi. Unajua tukinyanyuana hapa mtaona vituko. Kuna mwajiri hajawahi kuwaza kama kuna mtumishi wake anatakiwa alipiwe ada, si ndio? Hatuwezi kusema nyoosha mkono, lakini naombeni mzingatie mambo haya.
Chama cha wapi? Chama cha walimu wapi? Hujanionyesha vizuri, I'm sorry. Lakini pia nikufahamishe kwamba maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani leo hii Mei Mosi, tukiwa tunapokea mabango mbalimbali kwa ajili ya kuanza shughuli yetu rasmi kabisa, na waombe mamlaka ya viwanja.